Apostle maneno aliyonena, hakika alinena akasema, nikitoka kwa huo mlango nitatoka na logbook.
Hiyo imetendeka. Pokea mkono wa miujiza ya magari. Please, ukinunua gari ya kwanza, ya pili ni ya mke wako. Sawa? Ama ukimpa ya kwanza, ya pili itakuwa yako. No problem.
Amen.
Lakini ukitoka mlango umetoka na logbook.
Amen. Amen.
Yeah. Before mwaka uishe, daktari atakuwa amededicate gari yenu.
Na Bishop Paul Mwaura atandedicate hiyo gari kabla ya mwaka hujaisha. Na hakika namshukuru Mungu maana ninaona maneno ya Apostle yametimia na Mungu ametenda.
Bwana amefanya, tumpe sifa.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Amen.
Naomba ujitambulishe na majina yako kamili to our viewers.
Kwa majina naitwa Moses Muriithi Mutuma.
Moses Muriithi, umekuwa kwenye crusade ya leo na nimeona umeshuhudia kwamba Mungu alikutendea na amekubariki na gari.
Nasikia kushukuru Mungu kwa yale Mungu aliyotenda. Mwezi wa 6 mtumishi wa Mungu Apostle maneno aliyonena, hakika alinena akasema, nikitoka kwa huo mlango nitatoka na logbook. Na Bishop Paul Mwaura atandedicate hiyo gari kabla ya mwaka hujaisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikia kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Majina naitwa Moses Muriithi.
Yes.
Nashiriki kwa baba Bishop.
Amina.
Na nasikia kushukuru Mungu.
Asante ndugu.
Nimekuja hapa kwa sababu ya vita tu ya mandugu.
Yes.
Mimi napigwa vita sana na familia.
Na familia. Sasa niseme tu kwa ufupi vita vya familia. Ukiona unapigwa vita na mandugu, wewe ni Joseph wa familia.
Amina.
Ombi langu ni kwamba Mungu akufanye baraka.
Amen.
Na ushauri wangu ni kwamba usiwachukie.
Amen.
Usiwaignore. Ukitaka Mungu akuheshimishe, waheshimu, lazimisha moyo wako kuwapenda, lazimisha moyo wako kuwasamehe. Najua wakati mwingine ni ngumu, mengine ni magumu kuachilia, lakini achilia.
Amen.
Kama wataka Mungu akuintroduce kwa familia, we ni nani? Wasamehe na uwapende. Sawa? Wawape mke wako. Shikana mikono. Hiyo ni kazi rahisi. Baba askofu, baba yangu njoo. Karibu. Hii ni kazi rahisi. Mungu awapatie utajiri zaidi. Yaani Mungu awabariki zaidi kupita hapo. Yaani Mungu awapatie mali zaidi baba, zaidi. Na amini ibada ya leo, your daddy atakupenda.
Amen. Amen.
Utakuwa advice wa familia.
Amen.
Kwa maombi yale wakati baba anaweka mikono juu yenu.
Amen.
Kwa hii ibada inaisha hiyo.
Hata tuna mpango ya kununua gari lakini inakuwa ni pingamizi.
Utanunua wala sio moja, yako na ya mke wako, utanunua magari, sio gari.
Amen. Amen.
Leo utoke hapa na magari lako na la mke wako na wafanyakazi 20, wafanyakazi 20 wale utaenda kuwajiri.
Yes. Amen. Amen.
Karibu baba, tamka neno.
Amen, amen, amen. Waondoeni wale ndugu zako akilini mwenu.
Jina la Yesu.
Fikirieni mambo ya Mungu peke yake. Mungu atashughulika na mambo yenu. Baba, tunamzunguka ndugu yetu Muriithi mikononi mwako na mke wake. Tunaomba uwazingire katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa vita vyao vimalizike, na wale maadui wanaona ya kwamba yeye aliimba mali yao ndio akatajirika, wajue walikaa mahali pabaya, hawakuweza kuendelea tena. Ninajua historia yao na ninamjua huyu akiwa hana chochote. Kuanzia sasa hizo vita vimemalizikia hapa katika jina la Yesu. Tunatangaza utatembea na watakuja kukuomba mashauri. Kuanzia sasa tunaomba neema ya Mungu ishuke iwe juu yenu. In Jesus name.
Hiyo imetendeka. Pokea mkono wa miujiza ya magari. Please, ukinunua gari ya kwanza, ya pili ni ya mke wako. Sawa? Ama ukimpa ya kwanza, ya pili itakuwa yako. No problem.
Amen. Amen.
Lakini ukitoka mlango umetoka na logbook.
Amen.
Yeah. Before mwaka uishe, daktari atakuwa amededicate gari yenu.
Na hakika namshukuru Mungu maana ninaona maneno ya Apostle yametimia na Mungu ametenda.
Apostle alipokutabiria ya kwamba utapata gari, ulikuwa na hizo mipango, ulikuwa na hizo plans, ushaifikiria kununua gari ama ilikupata pia hiyo prophecy ilikupata by surprise?
Nilikuwa napanga lakini nikipanga mipango inapanguka, lakini aliyonena Aliyokuja akanena, maneno yake yalitimia. Maana nimepanga kwa muda mrefu ikishindikana.
Alipokutabiria ni nini ilikuja kwa akili yako? Ulikuwa na any doubt kwa akili?
Kwa hakika kulikuwa na pingamizi nyingi, lakini kwa yale aliyonenea, wakati mimi nilianguka nikajikuta nimeanguka, hakika nilitoa hiyo testimony na Mungu akaniambia hiyo, na Mungu kwa maneno aliyonena, mwaka ukiisha Mungu atakuwa ametenda.
Ulitarajia itafanyika hivi haraka? Hata mwezi mbili hazijaisha tayari muujiza umefanyika?
Kwa maneno aliyonena niliamini itafanyika.
Imani yako ndio imetenda. Aya, ungependa kumshukuru Mungu vipi ama unahisi vipi moyoni after kuona muujiza umetendeka?
Nasikia kumshukuru sana kwa matendo ya Mungu, matendo ya ajabu, matendo makuu yale yote ametenda. Maana si kwa nguvu zangu wala uwezo wangu, ni kwa neema ya Mungu. Kwa umbali Mungu amenitoa na mahali amenifikisha, hata kama si wokovu singekuwa jinsi nilivyo. Lakini wakati nilinyenyekea na nikaokoka, hakika naona Mungu amenitendea maajabu.
Amina. Kuna mtazamaji hapa anakuangalia, pia yeye ako kwa ile hali ambayo ulikuwa, anapanga kitu hakifanyiki, anapanga hakifanyiki, mwingine amekufa moyo. Ningeomba umuongeleshe hapo, umtie moyo.
Nasikia kushukuru Mungu kwa yale yote Mungu ametenda. Hakika Mungu ni mwaminifu. Wakati ukimwamini Mungu, hakika atatenda. Ukiamini maneno yale aposto atakao yanena, hakika Mungu atatenda. Ukiamini maneno ya watumishi wa Mungu, wapakwa mafuta ya Mungu wale wanaoyanena katika madhabahu, hakika Mungu anasikia na anatenda.
Amina. Hujatuambia umebarikiwa na gari gani? Number plate ni gani? Kuna Thomas hapa aamini kabisa.
Nimebarikiwa na gari KDU Succeed.
KDU Succeed. Tuonyeshe ufunguo kwa yule aamini kabisa. Mtazamaji, yule haamini ndio huu ufunguo hapa. Amesema amebarikiwa na KDU, aliweza kutabiriwa kwenye mkutano wa Miritini la mwezi wa 6. Alitabiriwa kwamba atapata gari na itaweza kudedicatiwa before mwaka uishe. Na baada haijapita miezi 2 tayari amepata gari na amesema kwamba anamshukuru Mungu zaidi na zaidi.